Alizotoa Rais Dr. John Magufuli kwa wafanyabiashara waliokwepa kulipa kodi wakati wa utoaji wa makontena katika bandari ya Dar es Salaam zimefika kikomo hapo juzi. Na jana, kaimu kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato nchini TRA Philip Mpango amekutana na waandishi wa habari na kutoa orodha ya majina ya kampuni zilizolipa madeni hayo na yale yaliyopunguza madeni yao, huku kampuni nyingine zikiwa bado hazijafikiria kutekeleza agizo hilo.
Yaani waliolipa fedha zote wanazodaiwa ni bilioni 4 milioni 167 laki moja na thelathini elfu mia moja na sabini na tatu na senti 89. Waliolipa kiasi, yani waliopunguza, wamelipa bilioni 2 milioni 303 laki sita na thelathini na saba elfu mia tano arobaini na nne na senti 57. Ukijumlisha zote hizo ndio unapata bilioni 10 milioni 643 na elfu nne mia tisa arobaini na nane na senti 46. Kwa vile siku 7 zilizotolewa na Mheshimiwa Rais kwa wafanyabiashara kulipa kodi wanayodaiwa ilifikia kikomo jana tarehe 11 mwezi wa 12, hatua kali za kisheria kwa wafanyabiashara ambao hawakulipa kodi katika kipindi hicho zinafuata. Wasubiri cha moto.
Philip Mpango alizidi kudadavua hali ya mambo kwa wale ambao hawajatekeleza agizo hilo pamoja na watumishi wa TRA.
Mmiliki wa bandari kavu iliyohusika na sakata hili, Azam ICD, anakumbushwa kwa mara ya mwisho kulipa kodi yote ambayo bado anadaiwa kwa mujibu wa nafasi yake kama mwenye dhamana ya hiyo ICD iliyotumika ovyo. Mamlaka ya Mapato Tanzania inaendelea kusisitiza kwamba haitawavumilia wafanyabiashara ambao kwa makusudi wanakwepa kulipa kodi kwa mujibu wa sheria.
Pia kaimu kamishna wa TRA Dr. Mpango amesema mashine za EFD kwa sasa zitatolewa bure kwa wafanyabiashara ili kudhibiti makusanyo ya serikali kutoka kwa wafanyabiashara. Awali mashine hizo zilisababisha mvutano mkubwa na TRA ambapo wafanyabiashara walidai bei yake ni kubwa na vile vile mfumo wake ulikuwa unawasababishia hasara, madai yaliyokanushwa na mamlaka hiyo.